Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Evangelist Michael Ndelema. Mungu ametupa neema tena ya kujifunza siku hii ya leo ambayo ametupatia. Wacha niombe, alafu baada ya hapo nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Mungu Baba, asante kwa sababu ya nguvu zako na asante kwa sababu ya kibali chako. Umetupatia nafasi hii Bwana, tuweko mbele zako na tupate kujifunza maneno yako ambayo Bwana ni msingi katikati ya maisha yetu. Sema nasi Bwana, sema na mtu huyu anayenitazama na anayenifuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana unayetufuatilia. Unaweza ukaandika somo letu, andika kama unaweza ukaandika World Changer au wabadilisha ulimwengu au wabadili ulimwengu. The World Changer, wabadilisha ulimwengu au wabadili ulimwengu. Ni somo la muhimu sana ikiwa kama unatamani kubadili ulimwengu au kubadilisha ulimwengu katika kitu au huduma ambayo Mungu amekupa kuifanya ukiwa katika ulimwengu huu. Ulimwengu huu unahitaji watu ambao wanaweza wakaubadilisha kwa namna yoyote ile, kwa sababu Mungu amekupa kusudi ndani yako ili lile kusudi lipate kubadilisha watu na kubadilisha ulimwengu. The World Changer, au wabadilisha ulimwengu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17 kuanzia ule mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 6. Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyo desturi yake, akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Mstari wa 5. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha makutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakawataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, mstari huu ndio naupenda, wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Mesoma hii habari ambayo Paulo anaenda kuhubiri Injili na anaingia kwenye mji wa Thesalonike, mji ule ambao kulikuwa na Wayahudi na wacha Mungu, walikuwa na mcha Mungu. Paulo akaingia kwenye sinagogi na akaanza kusema na watu. Maandiko anasema akasema nao Sabato tatu, na wengi katika hao wakaamini lile neno na wakaanza kuambatana na Paulo na Sila. Na Biblia haijaishia hapo. Watu wa ule mji walipoona namna ule mji umebadilishwa, umekimbilia kwa Kristo, wale watu wakajawa na hasira na wivu, na baadhi yao walikuwa Wayahudi. Wakaenda kwa mtu aliyekuwa amewapokea Paulo na Sila, yaani Yasoni. Wakamkamata Yasoni, wakamwambia tunawataka hawa watu. Lakini Yasoni hakuwaambia wako wapi.
Na baadaye wakamchukua Yasoni wakampeleka sokoni, wakawa wanapiga kelele, wanasema jamani, hawa watu walioupindua ulimwengu, the world changer, wamefika na huku nako. Haya maandiko yalinipa nguvu wakati na yasoma. Kumbe kuna watu wamepindua ulimwengu na wenyewe bado wanaendelea kuyasema maneno ya Mungu yenye nguvu ya kubadilisha watu na kuambia kwamba bado tuna mpango wa kubadilisha ulimwengu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango wa kubadilisha ulimwengu. Ikiwa Mungu amekupa neema, ameweka huduma ndani yako, ameweka biashara ndani yako, ameweka kazi, chochote ambacho Mungu ameinvest ndani yako, katika hicho Mungu anataka ubadilishe ulimwengu na Mungu apate kutukuzwa katika hicho. Ngoja nikwambie, tunahitaji tubadilishe ulimwengu huu, pate kujua ya kwamba kuna kitu tumebeba, pate kujua ya kwamba kuna kitu tunacho ambacho kwacho Kristo aliweka ndani yetu. World changer, kuwabadili ulimwengu. Anasema hawa watu waliobadilisha ulimwengu, these who have turned the world upside down have come here too. Wanasema jamani, hawa watu waliobadilisha ulimwengu, maana yake walisikia habari zao. Wewe ukabadilisha ulimwengu na habari zako zisisikike. Maana yake walisikia habari za Paulo, walisikia habari za mitume, walisikia habari za Yesu, walisikia habari za watu waliokuwa na kusudi. Na kweli sio tu kusikia, watu wengi walibadilishwa kupitia hizo habari ambazo Kristo alikuwa amewapa kuzibeba wasipeleke. Maandiko yanasema walioupindua ulimwengu, waliobadilisha ulimwengu, na huku nako wamefika. Haleluya! Mungu ametupa neema ili tupate kubadili ulimwengu. Huwezi ukaubadili ulimwengu na watu wakayaona matokeo kwa akili zako pekee. Unahitaji kitu cha ziada. Mpaka watu wanasema hawa watu wameubadili ulimwengu, wameona matokeo, the visible results, wameona tangible results, wameona matokeo ya macho, wakasema hawa watu wamebadilisha ulimwengu. Na kweli hauwezi ukabadilisha ulimwengu ukiwa unatumia akili zako, ukiwa unatumia ufahamu wako. Unahitaji kitu cha ziada ambacho kinaweza kikakusaidia kufanya ulimwengu wa tofauti, kubadilisha ulimwengu. Ngoja nikwambie, Mungu aliumba ulimwengu ili upate kubadilishwa na wanadamu, ili upate kubadilishwa na watu waliowekewa kusudi la kubadilisha. Waliopindua ulimwengu wamefika huko. Sikiliza, waliyaona matokeo, ndio maana waliona ya kwamba hawa watu wamefika na huko. Nimekwambia huwezi kubadilisha ulimwengu na watu wakayaona matokeo kwa akili zako pekee. Unahitaji nguvu ya ziada. Unafanya huduma, taka ubadilishe ulimwengu, taka umhubiri Kristo mataifa na mahala na mahala, kokote unakohitaji kwenda. Huwezi ukatumia akili zako, hauwezi ukatumia ufahamu wako, hauwezi ukatumia akili ya darasa ili upate kubadilisha ulimwengu. Wanaobadilisha ulimwengu hawatumii tu akili zao wala akili za darasa. Kuna nguvu ya ziada inayowafanya wabadili ulimwengu. Kuna vitu vichache vya ziada vinavyowafanya wabadili ulimwengu. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja siku ya leo, na baada ya hapo tutamwomba Mungu. Unafanya huduma, biashara, kazi na kitu chochote, unataka kupindua ulimwengu, unahitaji vitu hivi vichache. Jambo la kwanza, unahitaji Roho Mtakatifu. Unataka kubadilisha ulimwengu, Unataka kupindua ulimwengu ili uone matokeo na dunia ione matokeo makubwa. Cha kwanza unamhitaji Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu pate kutembea naye. Roho wa Mungu akiingia ndani yako akaanza kutembea naye na ukakubali Roho wa Mungu achukue nafasi kwenye maisha yako, lazima ulimwengu ubadilishwe. Lazima ubadilishe ulimwengu. Lazima ubadilishe ulimwengu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni Mungu, na kazi yake leo tunatembea naye kama kanisa ili kutusaidia kutembea sawasawa kubadili ulimwengu. Wakati Yesu anaondoka, anaenda kwa Baba, anawaacha wanafunzi ambao wanatakiwa wakahubiri Injili, na amewapa agizo, anawaambia enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Lakini wakati Yesu anaondoka hakuwa na wasiwasi, akawaambia mkitaka mpate kuwa, mwende mkawafanye wanafunzi. Hamuhitaji akili zenu, wala msiende kwa juhudi zenu, wala msiende kwa nguvu zenu. Mnahitaji Roho Mtakatifu. Yeye atakapoingia, yeye atakapokuja ndani yenu, mtakapotembea naye, ulimwengu utabadilika. Watu watatambua ya kwamba niko pamoja naye. Watu watajua ya kwamba niko pamoja naye. Yesu mambo aliyoyafanya miaka 3.5 yalitosha kabisa kuonyesha ya kwamba yeye hakuwa peke yake, alikuwa na Roho wa Mungu aliyemsaidia kubadili ulimwengu. Ulimwengu wote ukajua ya kwamba kuna Yesu wa Nazareti aliyefanya maajabu na miujiza na mambo ya kutisha, kwa sababu kuna kitu alikuwa amekibeba, naye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ukitaka kutembea kwa nguvu na kwa uweza, unamhitaji Roho Mtakatifu. Ngoja nikusomee maandiko. Ukitaka uyaone matendo makuu ya Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Leo tutatembea na kitabu cha Matendo ya Mitume sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 38. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Roho Mtakatifu alikuja ndani ya Yesu, Yesu akawa anatembea naye. Maana anasema alitiwa nguvu, alitiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Ngoja nikwambie, Yesu hakuwa wa kawaida. Kutokana na kile alichokuwa amekibeba kilimfanya kufanya mambo yasiyokuwa kawaida kwa akili ya kibinadamu. Maajabu yalifanyika, miujiza ilifanyika, watu walishangaa. Ilikuwa sio akili ya kawaida, kwa sababu alikuwa anatembea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimsaidia, watu wakayaona maajabu yake, wakaona uweza wake, wakaona matokeo makubwa, wakaona ushindi, wakaona mambo ya kutisha, kwa sababu Yesu alikubali kutembea na Roho Mtakatifu. Mtu yoyote anayetaka kubadilisha ulimwengu anamhitaji Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu akiingia, yeye ndiyo mambo yote, yeye ndiye anaweza yote, yeye atampa nguvu mtu ili ya kubadilisha ulimwengu, sio kawaida. Ninasema na wewe unamhitaji Roho Mtakatifu ili atembee.